Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andika somo letu uchovu. Inatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20. Tutasoma kwa kurukaruka. Amina. Tutasoma kwa kurukaruka, lakini somo letu uchovu. Ninaomba tuanze hapo. Karibu.
Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Karibu.
Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli.
Karibu.
Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani. Wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Mstari wa pili. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele
Mbona Bwana ametupiga leo mbele ya nani?
ya Wafilisti?
Ehe.
Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu.
Hallelujah.
Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akaaye juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli, walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
Ndio.
Mstari wa 5. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu.
hata nchi ikavuma.
Yeah.
Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa kelele zile, walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini.
Wafilisti wakasema Mungu ameingia nani?
Wakasema, ole wetu, kwani halijawahi jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa.
Wakapigwa tena mara ya ngapi hiyo? Na sanduku la Bwana liko wapi? Liko katikati yao.
Wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu.
Jana walianguka watu 4,000. Leo pamoja na sanduku la Bwana liko katikati yao, wanaanguka watu wangapi? 30,000.
Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli wakauawa. Basi mtu mmoja wa Benjamin akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hadi nguo zake zimelaluliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akiongea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu aliyeingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia.
Karibu mstari wa 19, kimbia pale.
Mstari wa 19.
Anzia pale ya mpaka 20.
Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa.
Ndio.
Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu, naye ya kwamba mkwewe na mumewe amekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikia. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliomuhudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume.
Walakini haukujibu wala hukumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu mkwewe na mumewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Asante kwa Mungu. Akasema maana utukufu wa Mungu umefanya nini? Umeondolewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninazungumza na tumesoma wiki hii yote tumepita kwenye hayo maeneo. Nilikuwa nafundisha somo la nini? La uchovu. Naomba unisikilize kwa muda ambao ninapaswa kuwa hapa. Ninapozungumza habari ya uchovu naelewa. Sitaki kwenda mbali. Kuna vitu tumerahisisha sana kwenye maisha yetu. Tumejifanya kama sisi tunajua sana au ni miungu watu. Lakini kumbe tumeuondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Tumesababisha uharibifu mkubwa. Kile kitendo cha kutokusimama kwenye nafasi umesababisha uharibifu mkubwa. Kile kitendo cha kutokuomba umesababisha uharibifu mkubwa. Kile kitendo cha kutegemea vitu mbadala umesababisha uharibifu nini? Mkubwa. Hawa wana wa Israeli walikuwa wameelekea vitani na walikuwa wanajua namna Mungu wao anavyowapigania. Lakini ajabu hii, wamekwenda vitani wakapigane. Biblia inasema walipigwa na adui, na Wafilisti waliwatesa sana wana wa Israeli. Walipopigwa na wana wa Israeli, walipopigwa na Wafilisti, watu 4,000 tu walikufa. Lakini walipokufa hawa watu wakarudi wazee. Mimi niwaite hivi, wazee wa kanisa. Niongeze tu la kwangu mbele, wazee wa kanisa. Lakini ukikumbuka kule jangwani kuna mkwe wa Musa alimwambia wagawe nani? Gawa idara ili watu wasifanye nini? Wasikukaribie kirahisi rahisi. Hawa watumishi hawa wamekaa hapo wakali, inakuwaje jambo hili, tunapigwaje? Wakasema haiwezekani, tufanyeje? Twende tukalichukue sanduku la Bwana Shilo tulilete hapa. Wakaenda kulichukua sanduku la Bwana Shilo wakalileta. Walipolileta sanduku la Bwana, yani furaha ilikuwa sio ya kawaida. Adui zao wakachanganyikiwa. Kulikoni? Mbona huko tunasikia wameuawa jana, tumewaua watu 4,000, leo wanafurahi. Wanafurahi kwa sababu gani? Wakaambiwa kwamba Mungu wao ameingia wapi? Ameingia kwenye uwanja wa vita. Adui wakachanganyikiwa, adui wakavurugwa. Itakuwaje? Sikiliza nikwambie, Mungu anatutaka sisi kwenye madhabahu yake tumtumikie, tutembee pamoja na yeye. Usipoomba, usipofanya kile kitu Mungu anataka kufanya, unatengeneza mgogoro. Hawa watu walichoka, uchovu uliingia kwa sababu ya kupigwa. Wakakumbuka wameacha sanduku la Bwana Shilo, kwa sababu walijua Mungu wao anafanyaga nini? Anawatetea. Waliweke tu pale. Na hawa walijua jinsi alivyowapigania huko, wakaamini Mungu akiwa hapa anaweza kuwatetea. Katikati ya hii madhabahu ni mara ngapi watu wanashuhudia Mungu amenitetea, Mungu ameniponya, amenifungua. Na wewe umeingia na magonjwa, umeingia na misiba, umeingia na makorokoro na umetoka na matatizo. Na uwepo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, lakini hujaguswa, yani umebaki unashangaa. Watu wanaomba. Mimi nilikuwa naangalia leo, tulikuwa tunaomba hapa, tunataka nguvu ya Mungu maishani. Mtu amekaa kama mwizi anataka kumuibia mwenzie pochi. Yaani tunaomba, unajua yule msanii Unamfurahisha nani? Hawaombi. Niliposema watu wapige magoti ndio kabisa. Wengine ndio wamekaa, yani wengine wamekaa, wengine wanacheka na watoto. Haya. Itakapoinuka vita, utatandikwa, utasema mlokole amefanya nini? Ametandikwa. Mara ngapi tumechapwa? Mara ngapi tumekutana na changamoto mpaka unasema hivi mimi hili jambo kweli mimi? Mara ngapi umekabwa na wachawi? Si wewe. Alafu unatoa Kiswahili kizuri unasema jinamizi. Sio jinamizi limekukaba, mchawi amekukaba. Jinamizi unatafuta la kistaarabu zaidi ionekana jepesi, ulikabwa na mchawi. Tena wengine wamekabwa na wachawi watoto wanaofanyiwa mazoezi kwamba kafanye mazoezi, ingia pale. Wameingia na wamekukaba, wamekugandamiza mpaka. Alafu wanasema ulokole kitu gani? Kwa nini wanakudharau na ulokole wako? Kwa sababu level ulionayo ni ndogo, wao wamekuzidi. Lakini ukija hapa tunakuona wewe fire nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa wachawi mara ngapi? Unaogopa nyumba yako mwenyewe, unaogopa kulala. Unaenda wewe unaangalia TV mpaka saa 8 za usiku ili ulale masaa machache. Kisa unaogopa nikilala tu wana mimi wenye kunishika miguu, wenye kunishika shingo, wenye kukulaza uvunguni. Amsemi nyie mnateswa, wengine mnalazwa uvunguni na Yesu ni Bwana. Sanduku la Bwana likaletwa uwanja wa mapambano. Wakategemea Mungu atawasaidia. Mungu hakuwasaidia, alinyamaza. Kwa sababu gani? Walimkasirisha Bwana. Walimuudhi Bwana. Kwa nini? Kwa tabia zao mbaya. Mungu hakusema nao chochote. Mungu hakuzungumza naye chochote. Kuna mabaya yanatukuta na tunasema tumeokoka na tunatumika. Mabaya yametukuta kwa sababu tunasema yuko hapa, hayupo, ameamua kunyamaza. Ameamua kunyamaza. Wakapigwa siku ya pili, hawa watu wakasema na tujikaze kiume, tunaenda hivyo pamoja na Mungu wao, pamoja na kelele zao, sisi tutaenda. Si walienda? Waliogopa? Mchawi anakuogopa? Mwanangu Asinati, kule kwenu mchawi anakuogopa? Yaani usiposimama vizuri. Usiposimama vizuri mwanangu pale, kazi unayo. Wachawi hawaogopi. Tena wamepewa mafunzo ya kutokuogopa. Wanasema kafie vitani. Sasa wewe maombi yako ya Bikira Maria. Sijasema yeye Sinati, nasema wewe. Maombi ya Bikira nani? Sali hata mara 10. Salamu Maria umejaa neema, Bwana yunao. Tembea na hiyo rozari. Pamoja na rozari yako utaikuta chooni. Mchawi hana mchezo, ametumwa kazi. Tumetumwa kazi ili ulimwengu ujue Yesu ni Bwana. Umezembea, shetani amechukua nafasi. Yaani mimi nafanya biashara mahali pagumu, yani hata sielewi. Lenada, wametumwa kazi. Eneo lilo kuwepo tayari wenzio walishanuiza. Usipoongeza bidii watafanikiwa wao, we utabaki hapa uuzi. Nyanya zako wenzio watazipaka mavi. Mbilimbi wataenda kununua zilizo za juzi zilizong'ong'ona, za kwako fresh. Mbona za kwangu mpya na hawazioni? Kumbe za kwako pale sio mpya, wameweka mitumba. Wewe unafikiri unauza nyanya, kumbe mitumba. Mbona mimi sielewi, viazi viko hapa vizuri kweli kweli, kumbe sio viazi. Wenzio wameweka kokoto. Huyu mama ana akili, ameweka kokoto mezani, anauza nini? Wewe unaona nyanya. Mchawi mwanasayansi. Hey. Kamuulize Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Farao. Mungu anaweka la kwake na wao wanaweka la kwao. Weka chawa na wao wanaweka chawa. Weka nyoka na wao wanaweka nyoka. Alafu huyo ndio unamtania. Saizi yako huyo. Mchawi kikojozi tu. Sawa, mwambie mchawi kikojozi, atakukojolea mdomoni. Ndipo utakapojua kwamba kumbe mchawi hana maana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Roho ya uchovu ikawaingia, kila kitu kikaharibika.
Walikuwepo kina Finiasi, walifanya uharibifu. Hawakusema chochote, walinyamaza. Uharibifu ukaingia. Mungu akakasirika. Ni mara ngapi tunafungua milango na unajua kabisa hili ninakosea na unafanya makusudi. Unamchukua Finiasi alikokuwa na kumleta. Uchovu. Tunaambiwa tuombe, watu hawataki kuomba. Kwa sababu gani? Uchovu. Tusipoomba tunaruhusu adui afanye nini? Afanye kazi. Wewe unalala unapiga mwayo wa nini saizi hapa asubuhi? Simama. Mtu akipiga mwayo namsimamisha. Mtu akilala namsimamisha. Wewe utakuwa monitor wa kuangalia wanaolala kuanzia sasa. Mwanafunzi huyu anachoka jamani. Anachoka, anachoka sana. Sasa hapa amekaa ni kama amezubazuba. Lakini sina hubiri kama walimu wako wanavyofundisha. Kwa nini unataka kulala? Uchovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakachoka, wakapigwa watu 1000. Mungu akabebwa, sanduku la Bwana likabebwa, likaenda kwa Wafilisti. Lilipokwenda kwa Wafilisti, lilipoingia kwenye eneo la tukio, walipoliingiza kwa Dagoni, Dagoni akaanguka. Lakini huku hakufanya nini? Hakuwajibu, alinyamaza. Kuna vitu Mungu amekunyamazia sana. Na unasema mbona mimi Mungu hasemi na mimi? Atasemaje na wewe wakati umembeba Finiasi? Atasemaje na wewe wakati unatembea na akina Finiasi? Atasemaje na wewe wakati umeshaharibu? Una maelezo na sababu nyingi nzuri. Wanadamu wanaona una maelezo mazuri. Lakini kuna vitu mbele za Mungu havina hata mantiki. Mungu ameamua kunyamaza. Mungu kuna vitu ameviondoa. Kuna heshima ameiondoa. Kuna mahali ulikuwa huwezi kustruggle, leo una struggle kwa sababu umembeba Finiasi. Mungu karibu na Finiasi akae. Anaendelea kuutoa utukufu wa Mungu. Uchovu. Njoni tuombe. Mimi niko busy. Sijui maisha yangu yako busy. Ratiba yangu ni ngumu sana. Unamleta Ikabodi kwenye maisha yako. Na hautamuona leo. Yule mama alikuwa na mimba ya miezi 9. Na alikuwa hajapanga kwamba mtoto wake atamuita Ikabodi. Lakini yalipomkuta magumu, saa yake ya kufa, anamzaa mtoto, anaona mkwe na mme wake, kazi ya Mungu imeharibika. Anamzaa mtoto, kaa binti yangu. Anamzaa mtoto, wanamwambia, wanamtia moyo, usijali, umemzaa mtoto wa kiume, wakifikiri anafurahi. Akasema huyu mtoto ataitwa Ikabodi kwa sababu utukufu wa Bwana umefanya nini? Umeondolewa. Kuna watu leo ukimwangalia hivi kwa sura unamuona kabisa yuko hana kitu. Kwa sababu gani? Utukufu wa Mungu umeondolewa. Kile kitendo cha kutokusimama mahali unatakiwa kusimama kumtumikia Mungu, Mungu anaondoa kifuniko. Juzi nilisema Sauli alitakiwa kuwa ikulu. Anafanya majukumu ya ikulu. Anafanya majukumu ya kumtumikia Mungu ikulu. Alipoanza kupambana na mtu ambaye hana shida naye, Mungu akaondoa utukufu. Mungu akaondoa na akaondoka mapema. Kwa sababu gani? Haujapelekwa ikulu kwenda kupambana na watu. Leo kuna makolokolo mengi Tanzania, ni kwa sababu ikulu haipambani na masuala ya ikulu. Kuna vitu inapambana navyo, ndio maana maneno mengi, makolokolo mengi. Ikulu sio ya vita, ikulu sio ya mapambano, ikulu sio ya kisasi. Ikulu ni mahali patakatifu. Ndani ya moyo wako umeweka nini? Ikulu yako ya ndani umeweka nini? Umeiharibu ikulu yako ya ndani ambako Roho Mtakatifu anakaa. Umewaleta kina Ikabodi patakatifu pa patakatifu, utukufu unaondoka.
Musa akasema siwezi kutoka mahali hapa usipokwenda na mimi, kwa sababu nikienda peke yangu sitakuwa na ule utukufu, sitafanya biashara peke yangu, nikienda peke yangu hakuna kitu nitafanya, hakuna ongezeko nitapata, hakuna maarifa nitapata, hakuna heshima nitapata, hakuna watu watakao kuelewa Mungu. Nataka uniambie, tunakwenda hatuendi? Umekwenda peke yako, unafanya shughuli zako peke yako, maisha unayaishi peke yako, utakatifu hakuna, hofu hakuna. Musa akasema nitakwenda na wewe. Mungu akasema nitakwenda, nitadhihirisha utukufu wangu. Na ndio maana waliposikia wana wa Israeli wakasema ndio wale waliotetewa na Mungu, ndio wale waliosaidiwa na Mungu, ndio wale ambao Mungu alisimama kwao, leo wanapigana na sisi. Tunamuelewa Mungu wao, tunaelewa kazi ya Mungu wao, lakini siku hiyo Mungu wao alinyamaza. Usipobadilisha mwelekeo, Mungu atanyamaza. Mungu hatafanya kitu kwako. Mungu hata ulicho nacho atapiga, kwa sababu umemleta Ikabodi. Utukufu umeondoka kwa sababu ya roho ya uchovu, ya kusema hapana, havinitoshi, hivyo vya visivyo kutosha. Tumika mbele za Mungu. Nafasi na muda mchache ulio nao, toa sadaka ya mafungu ya 10 ya masaa. Hata masaa yako ya masaa 10 mpatie Bwana fungu lake la moja, ambalo Jumatano ni siku ya ibada, lakini pia unakula na masaa. Kama wewe ni mwaminifu, unaweza usile fungu la 10 la masaa. Usiye mwaminifu unayekula na masaa ya Mungu, fungu la 10 unaweza kutoa, sadaka nzuri unaweza kutoa, sadaka ya maendeleo unaweza kutoa, kwa sababu ndani yako kuna uchovu. Adui ameachia roho ya uchovu. Uchovu umepiga kila eneo, umepiga kila eneo. Maombi hauna, amepiga roho ya uchovu. Wewe usipokuwa na maombi, Ikabodi anaingia, utukufu wa Bwana unaondolewa. Leo tuna sababu nyingi, tuna maelezo mengi, lakini ni kwa sababu gani? Utukufu wa Bwana umeondolewa kwako. Mungu hakai kwenye hiyo position. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Umekuwa na mimi, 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 lakini sio Mungu, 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 Mungu. Kuna jambo haliko sawa. Uchovu umeingia. Kanisa tumepoteza mwelekeo. Kanisa hatuna muda na Mungu. Kanisa tuna muda na fedha. Wow. Ni vizuri kutafuta fedha, lakini Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sio ya kwako, ni mali ya nani? Na yeye hugawa kama anavyopenda, atakugawia yule, atamwacha yule, atakugawa. Na fedha ina sauti, inaweza kukupita hapa pakaenda kwa jirani yako. Ni mali ya huyu Mungu. Wewe unaitafuta kama ya kwako na unataka kuimiliki kama ya kwako. Ina mabawa. Pamoja na hali ya uchovu mwingi wa kutaka kula na masaa ya Mungu ya ibada, yani masaa yake ya 10 unakula. Hivyo natamani nikuambie kwa upendo kabisa, rudi pale ulipokuwa umesimama toka mwanzo, rudi pale, anza kutembea upya. Musa akasema hapa siondoki. Nikazungumza habari ya Samsoni, nikasema Samsoni aliuzoea utukufu wa Mungu. Samsoni alizoea nguvu ya Mungu. Samsoni alijua Mungu yuko naye siku zote. Alizoea kwamba sasa ninaenda kufanya kitu fulani. Ametoka kwenye uzinzi. Ametoka kwenye uzinzi. Alipokuta maadui nje, Mungu akamsaidia. Akaling'oa geti, akaenda kulitupa nje. Kile kitu sio Mungu yani kuzaliwa kwa Samsoni hakuzaliwa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kwanza kuhangaika na mageti, ya kwanza kuhangaika na ukahaba na uzinzi. Samsoni hakuzaliwa vile. Ndio maana toka anazaliwa alishaambiwa yeye ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Na wazazi walimwambia wewe ni mnadhiri wa Mungu. Alikuwa anakuwa siku zote za maisha yake anajua yeye ni nani. Wewe tangia umezaliwa umemkuta babako na mama yako ni watumishi wa Mungu, ni walokole, wanasali, wanafunga, wanaomba. Lakini wewe leo umebadilikia wapi? Hutaki ulokole. Ukitoka nyumbani kwenye nyumba ya babako na mamako, unaenda huko, unaenda kuvaa vinchubani. Unaenda kuvaa vinchubani, mtoto wa kike uko mtaani na vinchubani.
Ukirudi karibu narudi nyumbani, unavua vinchubani, unavaa gauni yako nzuri Cinderella, unarudi. Wazazi wanasema mtoto wetu wa kilokole si ndio huyu? Alafu Waswahili wanasema sijui church gero, sijui gero church, sijui au boy church sijui. Wanamuona nini? Mdada wa kanisani, mama wa kaka wa kanisani, kumbe alishaliwa. Anatutia aibu huko mtaani, hata hatujui. Church boy. Jina zuri kabisa kabisa pale. Wewe mimi ulokole umenichosha sana, umenichosha. Mimi nakwambia haya maneno anayosema katibu, kuna siku mtayakumbuka. Wakalisheni watoto wenu huko kwa nje. Njooni ninyi na vifua vyenu mbele, tangulizeni vifua vyenu mbele, watoto waachieni, waachieni huko. Shetani ana mafundisho. Shetani atawafundisha watoto. Utaanza kusema naomba niombeeni watoto wenu. Yesu alijua kwamba kizazi hiki ni cha ajabu, akasema msinililie mimi, mimi naondoka zangu, nimemaliza. Wajilieni nini watoto nini? Watoto wenu. Leo wamama wanazurura na watoto. Leo wamama wanakimbizana, usione wanakimbizana na mafuta, usione wanakimbizana na nani, wanakuja kuwanywesha watoto. Ndio maana yule mtu mwingine alichukua sijui upako wa mafuta na akachukua upako wa mimba wa watoto. Baadaye, baada ya kusema ampe mwanae sijui azae, kumbe yeye cha kuzaa ndiye amechukua yeye kichupa kilicho anointiwa nini kupata watoto. Yule bibi wa miaka sijui 60 akachukua kile kichupa akanywa, mimba ilikotoka. Na huyu mwenzangu na mimi akapewa kile cha bibi yake. Kisa cha kufanya nini? Vitendea kazi. Mtu amevi anoint, unajua alikovitoa. Hadithi ipo, mbona iko ina trend? Bibi wa miaka 60 alikuwa amenunua mafuta. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini ni kwa sababu gani? Ya uchovu. Uchovu umesababisha tusiombe. Uchovu umesababisha tusimtafute Mungu. Uchovu umeleta mashindano. Uchovu umeleta uharibifu. Uchovu, mtu akiwa ameshapata neema tu ya kuona vitu vichache viwili, lile kanisa limepoa, mimi peke yangu pale ndo ninaona kabisa kila siku, na haoni mazuri. Pale nimeona mchungaji ana kwato za miguu kama kwato hivi, nimeona mikono yake akinyosha namna hii, naona mikono ya nyoka. Nimeona pale wazee wa kanisa wote shingo zao zimegeukia nyuma, wala hawaangalii madhabahu, shingo wamekaa mbele lakini shingo ziko. Na kila siku ana jambo jipya, ni uchovu. Baadaye mimi ndio nina nguvu, analala mbele, lala mbele, lala mbele, lakini ipo siku utakuja kututafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazee ambao hawaeleweki, hawa mnaona hawaeleweki, hawana neno, hawa hawajulikani, message nyepesi hazieleweki. Mimi nakwambia ni afadhali ukae kwenye message nyepesi wanaokuambia omba mtake Bwana na nguvu zake, kuliko usifike maana naambia prophesy, prophesy. Naona mama yako nyumbani anataka kukuulia watoto, amekaa pale, prophesy, prophesy, anataka kukuulia. Nimeona pale jirani yako ana 1 2 3, prophesy. Kuprofesai hatukatai, lakini kuprofesai kila siku mabaya, hakuna prophesy kuona utukufu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, nenda kwa profesaike huko, lakini mimi nataka nikwambie utukufu wa Mungu urudishe nyumbani mwako. Roho ya uchovu ikutoke. Wewe mwenyewe waweza kuwa nabii mzuri kama utakaa magotini pa Bwana ukamsihi Mungu, ukamuomba Mungu. Mungu ana macho atakuonyesha. Utukufu utarudi nyumbani kwako. Wewe ukitabiriwa kila siku ukitabiriwa, wewe utatabiria siku gani wengine? Mchungaji Viki hata hatutabiri na sitakutabiria. Jitabirie mwenyewe. Ili siku ya siku yasipotimia useme muongo yule. Mimi sitaki. Tabiri mwenyewe. Mimi nitakuombea na nina mzigo wa kukuombea. Lakini prophesy sitaki. Nenda ka prophesy huko kunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumepotea huko, na ukiangalia watu wanaokwenda kwenye prophesy hawaendi kumwabudu Mungu, wanaenda kutafuta miujiza. Hatuko kwa ajili ya kumtaka Bwana.